Kusaidika.
Naam, kina mama walezi waliopokea mafunzo ya kutengeneza bidhaa mbalimbali chini ya shirika moja lisilokuwa la kiserikali wameitaka serikali ya kaunti ya Kwale kuwawezesha kuimarisha biashara zao baada ya kukabidhiwa maduka maalum ya kufanyia biashara zao. Akizungumza na wanahabari kwa niaba ya kina mama hao, Elizabeth Chari ameelezea kwamba kutokana na majukumu yao ya ulezi itawalazimu kuajiri watu wa kusimamia maduka hayo, hali hiyo ikiathiri ukuaji wa biashara zao. Shirika hilo kupitia meneja wa ushirikiano James Omulandi na msimamizi wa shirika hilo Eileen Munga limeahidi kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kwale ili kutafutia kina mama hao soko ndani na nje ya kaunti hiyo.
Tumefurahia kwa ajili ya wakubwa zetu ambao wametusupport. Maono yetu ni serikali tusaidie, itusupport na chochote, kwa sababu bado tunaona tuko chini. Sisi ni wazazi na tuko na familia. Sasa unaweza ukatoka ukasema unaenda kazini, sasa ingine unakosa. Ukishakosa sasa inabidi unaumwa na kichwa kwa ajili ya watoto, ni lazima wakule.
Unaposaidia mzazi, umesaidia jamii nzima. Wale watoto ambao tunasaidia kuondoa katika umaskini wanatoka katika jamii, na basi tunafurahia sana kuona jamii ambazo zimefunzwa na zikamakinika katika utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti. Na hapa mradi huu ambao tunauzindua leo ambao ni One Stop Shop si wa kusaidia watoto wa Compassion peke yake ama jamii za Compassion peke yake. Kuna familia za Kwale ambapo wataweza kupata sare za shule, wataweza kupata bidhaa tofauti tofauti, masanduku ya kwenda shule, na si lazima waende mbali.
Tunafurahia kwa sababu juhudi zetu zimezaa matunda. Wazazi ambao wametoka katika jamii maskini wameweza kusaidikika na wanasaidia pia jamii zao.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba afisa mkuu mtendaji